Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro zimesababisha vifo vya watu wanne. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka mkoani Morogoro ana taarifa zaidi.
Amethibitisha kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi SACP Fortunatus Musilimu, ambapo amesema
Katika manispaa yetu ya Morogoro, katika eneo la Kambarani, CCT, eneo la Mkundi, majira ya saa 10 jioni, mwanafunzi aitwaye Faudhia Juma, huyu ana umri wa miaka 7, wa darasa la kwanza, akisoma shule ya msingi Tumaini Mkambarani, na mwanafunzi mwenzake aitwaye Salha Kasim, huyu mwenye umri wa miaka 5, anasoma chekechea shule ya msingi Tumaini. Hao wawili wamefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo la choo. Lakini vile vile katika kijiji cha Msowero Kilosa, kata ya Magole, mtu aitwaye Liason Vedasto, huyu alikuwa na miaka 24, alisombwa na maji alipokuwa anajaribu kuvuka kutoka ng'ambo moja ya mto kwenda ng'ambo ya pili.
kufuatia kazi hii ambayo imejitokeza, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Musilimu naye akafika katika eneo hili.
Ona na mimi nije nione madhara haya ni makubwa kiasi gani. Kwa hiyo nimeanzia kule kwenye sehemu ya kuruhusu maji kupita kule juu. Na imani kabisa pale kama wataondoa zile karavati wakafungua, kwa sababu pale kuna korongo ambalo linaweza maji yakateremka kuendelea kama yalivyokuwa yanaendelea kawaida, au kama basi ni vizuri karavati daraja likawekwa kama barabara likapita juu ili kuruhusu maji yawe yanapita chini.
Moja ya adha za mvua ni pamoja na shule ya msingi Juhudi kufungwa mara baada ya mchanga mwingi kufukia mashimo ya vyoo wanavyotumia wanafunzi.
Kweli bado ni changamoto, na vile vile bado tuna changamoto ya miundombinu ya hii shule. Mpaka sasa hii shule imestopishwa kuendeleza masomo ya watoto kutokana na mafuriko yaliyojitokeza.
Mvua imenyesha, mafuriko yamepita hapa shuleni, yameleta mchanga mwingi sana ambao umefukia chemba za choo kiasi kwamba huduma ya choo imesimama.
Siku moja baada ya mvua zilizonyesha katika eneo hili hapa la Lukobe manispaa ya Morogoro kuleta athari kubwa, serikali imeanza kufanya juhudi za kuweza kuona kwamba tatizo hili halijirudii tena. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana.